Guys, sijui kama mweza kuona hiyo video ya Tash Gitau ambao ameweza kujiingiza kwenye siasa na sasa ameweza kujoin side ya UDA. Na sasa imekuwa ngumu kwa Kanyari kushinda kesi because jana ilikuwa ile siku ambao Kanyari alikuwa ameenda pale kwa koti, but wakati aliingia pale kesi yake ilitupwa. The next hearing imepelekwa, si hata hii mwezi ingine inakuja, imepelekwa August. That is the worst thing. August mwisho. Hiyo ni kitu disgusting sana because hata heri wangesema aende kwa koti next week, ingekuwa ina make sense, but this is because Tash Gitau ameweza kuingia kwenye siasa na sasa ameweza kupata backup ya UDA government, backup ya kina women rep like Betty Maina, kuna ma MPs kadhaa kama Eric Wamumbi, kuna Wamuchomba, kuna Wamuratha ambao wameweza kukuja kuback Tash Gitau. So Tash Gitau hawezi nyang'anywa saa hii watoto, na Tash Gitau saa hii hawezi kuwa akinyoshewa kidole na Kanyari. But the most interesting thing ni kuona sasa juu mlikuwa mna complain Tash Gitau hana kazi, hana kazi, hana kazi. Sasa ameweza kupata kazi ya kufanya campaign. You know, ukiingisha tu kichwa kwa gava. Anyway, uingishe tu kichwa hivi, ikuwe ni campaign ama kitu ingine yoyote, utaishi huko. But this comes after Tash Gitau ile siku aliweza kwenda kutembelea Karangu wa Muraya, Mr. Ikuno. Mr. Ikuno lazima akitajwa, Habakuk himself akitajwa hapa, lazima kiboko iingie, lazima kiboko ingie. Hiyo ni ya Mr. Ikuno because Habakkuk jamani, wewe umetenda watu huku nje, umekuwa mtiaji for quite a while. But let us listen to chenye Tash Gitau alikuwa anasema jana kwa kampeni za UDA.
Nake thutha wa haha maithe tiguo eh reke nyone kura cia mũcina cia mũcina cia mũcina cia mũcina. Jeshi nĩ mũrangoithia kura cia mũcina ciĩha mweri 16 nĩ mũgokĩra tene biũ mũtikanangũithie jeshi vijana na mũcina vijana mũcina handũ harĩa nĩ haki nĩ mũrakira mũno harĩa tũirĩtu na nĩguo ndĩna tũirĩtu tũthaka harĩa ngeithiai ũguo.
Umesikia hiyo point ya mwisho? Na ndivyo naona sijui kama umesikia hapo, wacha niwachezee tena hapo.
Vijana mũcina handũ harĩa nĩ haki nĩ mũrakira mũno harĩa tũirĩtu na nĩguo ndĩna tũirĩtu tũthaka harĩa ngeithiai ũguo. Asanteni sana na.
Huyo ni Tash Gitau amevalia kofia ya UDA, ameanza kupiga kampeni. Sasa zile drama zitabaki on Sunday zitakuwa unbwogable because utaweza kuona Tash Gitau akiweza kukanyangwa na Kanyari, na unajua Kanyari huanga ana support ile side yenye Tash huanga hasupport. So Kanyari ni wa DCP ana support Gachagua, but hii side nyingine umeweza kuona Tash ameshatoa msimamo yake, anasema sasa itakuwa kupelekana juu kwa juu. But there's only one particular thing naweza promise Kanyari. Hii kesi sioni ukiwin hii gava ikiwa kwa kiti. And fanya mistake, fanya tu mistake ukose kupata kiti ya Kasarani. Usipopata hiyo kiti, au watoto hata tena hutawahi wapata tena. But it is so interesting that Tash Gitau ametumia hawa watoto kuingia kwenye serikali, ashapata kibarua. Na unajua kwa siasa ukishaingisha tu kichwa ukwame tu na side moja. Ngoja kwanza sasa tutoe ma feelings za ati wewe una supporting sijui nani ama nani. Ah, ah. Kwa siasa ukishaingisha kichwa hivi alafu uonyeshe karoyalty fulani kwa side moja, ikuwe ni UD ama DCP, my guy, utaenda mbali. Unaona Karen Nyamu, Karen Nyamu ni cabbage ambao hainanga kitu ndani. Karen Nyamu ni wale watu unaangalia unajiuliza, guy, huyu anafaa kuwa kwa serikali because hata yale maneno huanga anaongea, but ukichunguza kwa undani Karen Nyamu anakuanga so loyal, yani anaweza fanya kila kitu. Wewe uliona Karen Nyamu akipiga hata baby daddy wake, anampiga vita, anasema aende ashikwe, yani wanacheza laugh.
Unaona mtu akicheza laugh kwa campaign za UDA na but hapa ndani hana kitu. Angalia watu wengine kama akina the German Shepherd. German Shepherd akili hananga hapo ndani. Ile maneno mtu anakuja anaongea mbaya hata siku ya mazishi. But because ako loyal kwa kampu yake anapata kakitu. So Tash Gitau sahii wataacha kukuita jobless. It is one win. Hata kama umewin kidogo, hiyo bado umewin. But ile swali yangu inakuanga tu moja. Hii obsession ya kukaa na watoto ni ya nini? But leo nataka kuwajibu kwa nini Tash Gitau ameishi na hao watoto hivyo. Ameishi na wao because that is the only way that he got ili kuweza kupata jobs za serikali, kupata job place zingine. Ashaanza kukua influencer. Mlionanga hata aligeuza page ya Betty Bayo ikaitwa The Tash Family. Aliigeuza, ilikuwa inaitwa Betty Bayo, saa hii inaitwa Tash Family. Na hiyo page itaanza kupostiwa. Tuingie siasa ianze kupostiwa. Waanze kufanya content za familia, bado hizo zitawaletea do. So at the end of the day mtakuja kupata ule Tash mlikuwa mnajua ashawageuzia, ashaingia hii side nyingine. But Kanyari, mi nakuanga na shida moja na yeye because mbona ujiforce place yenye hutakikani? Ka hawa watoi wameamua they are not going to be with you, washaamua wasikue na wewe hata kidogo, unafaa kumove on, unafaa kuondoka kwa maisha ya hawa watoi. Mi hii obsession ya huyu jamaa ndio sijaielewa. Anakuwa na obsession nyingine hatari hatari. Hii ni obsession nyingine. Ulisikia jana akitoa sijui video, ngoja niwachezee that particular video. Hata
Geria.
Kuambua mambo ya leukemia,
Hii video ilianza kunishangaza sana. Sikiza.
Wao ndio wanajua ni leukemia, si tunajua what killed that woman. We know what killed that woman. Mi natoa pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, huyo mwanaume anapewa. Natuma pesa, mwanaume anapewa. Tuma pesa. Hata saa hii ndio nimegundua, nikagundua kwamba nilikuwa na save mpaka mwalimu wa Sky. Kuja kuchunguza hata hakuwa mwalimu wa Sky. Na nilikuwa natuma 100,000, 200,000, 300,000 hapo, maana napenda watoto wangu. Jameni, ni wanaume wangapi Kenya wanaachanaga na bibi na bado wanasaidia watoto? Na wauliza tu, ni mwanaume mgani Kenya anaachanaga na bibi na bado anasaidia watoto, na sio shilingi 2? Mtoto wangu anasomea shule analipa 500, huo mwingine 500 per term, hiyo ni 1 million. Sasa kuwa nilikuwa nawachukia. Mimi kutoka wakati niliachana na bibi yangu sijawahi oa mpaka leo hii. I have never married a wife.
So Kanyari is trying to prove a point. Oh, mimi sijaioa. But hiyo ni shida yako, brother. Either you loved her, either you didn't love her. Tafuta demu wa kuoa uoe. Zaa watoto because ndio umekuwa wakikufanya unakaa mwenda wazimu. You can go out there, fish, find a beautiful soul that mnaweza ishi na wao pamoja. But hii kelele yako ya kushinda hapa kwa social media, oh, nilinyang'anywa watoto. Unanyang'anywa kwani wewe tena ni mtoto? Oh, nililipa school fees wakapotea. Wacha kushinda ukilipa hiyo school fees tena. Jiondoe kwa hiyo life ya hawa watoi because kuna one law that says, kama hawakutaki usijiforce. Ishia. Na wacha nikwambie mse, usiwaji force place yoyote. Wewe place ukiona hufit, they are not appreciating you, just walk away. That is the only thing that you can do. But hii kushinda ukiwa umebeba mizigo mingi, unashinda pale pale Ruiru on Sunday, hata saa hii hufanyi campaign. Oh, they did this and this and this to me. No. Go out there, find a wife, marry, get children. Before uzeeke kabisa. Before uishe kabisa. And you see, Kanyari, you have a lot of money. Kama unasema, oh, it is my weight that is not doing this and this. So enda ufanyiwe surgery, msee.
You have all the money. You can have whatever you want because you have the money. Yaani huyu jamaa aliweza kuibia wasee mabilioni za pesa. Ni pastor, yes, aliokoka, bado anafanya charity, but bado pesa ako na nyingi. Akiamua to change his life around, akuwe hivyo perfect venye anataka, imagine anaweza.